Lakini kwa sasa mtazamaji, hebu tuangazie swala moja kuu ambalo tunaliangazia kwa siku ya leo katika mada yetu, ambapo tunaangazia tamu chungu ya ruzuku, mtazamaji. Lakini je, ruzuku ina maana gani kwa faida yako mtazamaji? Hebu tuangazie maana yake. Maana ruzuku ni fedha zinazotolewa na serikali au nchi kuipa idara fulani, nchi au mashirika yasiyo ya serikali ili kutimiza mahitaji au kufanyia shughuli zake. Fedha zinazotolewa na serikali au nchi na kuipa idara fulani ya serikali. Hebu tuangazie hilo. Maanake hii ndio maana halisi ya ruzuku, mtazamaji, na hii tumeiona katika uongozi wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Bila shaka naibu rais wa sasa Rigathi Gachagua akisema kwamba serikali ina deni ya shilingi bilioni 8 kulipa kwa ajili ya ruzuku kwa mafuta na kwa unga. Hebu tuzungumze na mwenzetu ambaye ni Fatma Bugu kutoka kaunti ya Mombasa kule, anazungumza na baadhi ya wananchi kutueleza kwa kina zaidi kabla ya kuingia hapa studioni kuzungumzia hili kwa kina zaidi. Fatma, hebu tueleze, je, wananchi wanasemaje kuhusiana na ruzuku ya unga na mafuta? Manake serikali ya Kenya Kwanza kama ilivyo kwa sasa wameweka wazi kwamba hakuna ruzuku kwa bidhaa hizi. Sasa italazimu kwamba wananchi wagharamie gharama maisha kama ilivyo kwa sasa.
Naam, kama ulivyosema Nick, kwa kweli wananchi hapa taswira ni kwamba wanaendelea kutaabika kutokana na kupanda kwa gharama ya maisha. Na bila kusema mengi tu, labda tupate maoni kutoka kwa baadhi ya wakazi katika eneo hili la Kikambala, kaunti ya Kilifi. Hawa ni waendeshaji pikipiki. Labda tu ukianza kwa majina yako, maisha hivi sasa yako vipi ukiangalia kwamba serikali imesema tayari haina pesa za kutosha za kutoa kama ruzuku?
Kwa majina naitwa Alfred Nyundo katika Bodoi Stage, kaunti ya Kikambala. Hapa kwetu kusema ule ukweli tumetatizika sana. Gharama ya maisha imepanda vilivyo. Vijana wengi katika hii area ama hii maeneo ya hapa mjini ni wana bodaboda na wanategemea hasa sana kuangalia zile familia katika kule mashambani.
Na katika kazi yako hivi sasa mafuta yamepanda, labda kwa sasa unanunua kwa shilingi ngapi na hapo awali ilikuwa kwa pesa ngapi?
Saa hii mafuta ni 200 kwa lita na zamani tulikuwa tunanunua 65. Sasa ukiangalia hiyo range, wewe unajua kabisa hapa watu wanaishi under poverty line, lakini sasa katika hiyo gharama ya maisha imekuwa sasa wengi wanalala njaa.
Labda ungependa serikali ifanye nini?
Ningependa serikali ilete miundo misingi ambayo itaboresha maisha, kwa sababu tukiangalia kama ni gharama ya maisha imepanda, tukiangalia katika zile itikadi za wanasayansi wanasema kama umetarget kitu fulani na hukipati, nenda katika line B. Katika ile line B tukiangalia katika hii hali ya mafuta, tukiangalia katika hii area yetu ama huu mkanda wa pwani, ni nchi ambayo ina lie under the tropical countries, unaona, ambapo sasa hapa tunategemea jua. Jua hili lilikuwa linatuletea utalii, jua hili lilikuwa linatuletea viwanda, unaona, lakini ukiangalia viwanda vimefilisishwa, makampuni yamekufa, mishahara ni duni. Sasa uko hapa chini ya jua, lakini hakuna kitu unapata isipokuwa ni upepo, baridi na jua kali kama hili. Ndio unaona hata sisi ngozi zetu hazing'ari, tumekuwa kama ngozi za mamba vile. Kwa hivyo maisha ni magumu sana. Ningeomba hasla katika ile hali ya ile diplomasia ya kusema kwamba katika zile main agenda katika uongozi wake wa siku 100 katika lile gazeti la Wanakenya alisema ya kwamba ataangalia maisha ya bottom up, ambapo katika ufafanuzi zaidi ni kwamba yule mtu wa chini aweze kupanda katika ile level ya poverty line aende katika ile ya wastani, hata kama hatafika kule kwa wale wana matajiri, lakini at least hata anapoondoka katika ulimwengu ajue kwamba zile rasilimali za hapa zimemfaidi yeye mwenyewe, lakini hakuna kitu tunapata hapa.
Asante. Labda ukianza kwa majina yako, wewe ni mwendeshaji pikipiki, hivi umelazimika labda kubadilisha ama kupandisha bei ya nauli, mambo yako vipi?
Nauli sasa imepanda sababu ya kuwa mafuta yako bei juu. Sasa hata kupatia mtu lift ni kazi ngumu sana, maana bei ya mafuta imepanda. Lakini pia mimi kwa majina naitwa Sande. Wenye wani Sande Deri wakazi wananiita mimi.
Asante. Aya, tukimalizia tu na mzee wetu, hivi sasa chakula, bei ya chakula iko vipi? Na
Bei ya chakula sahihi.
ukianza kwa majina yako.
Jina langu naitwa Nyale Mwangemi, niko hapa steji ya Bodoi, ninaendesha tuktuk hapa ya mzigo, lakini bei ya unga imepanda sana. Ilikuwa tutarajii kwamba itafika hiyo bei, lakini sasa hivi vile bei imefika, Twaumia sana kwa sababu sisi tunafanya kazi ya tuktuku na mapato ni hayo ni kidogo. Ukiangalia mafuta na hiyo chakula haitoshani kabisa. Kwa hiyo twaumia sana, twaomba ushukishe kabisa hiyo vitu
Kuna baadhi ya vitu katika kama bajeti zako umelazimika kuzitoa kutokana na gharama kupanda kwa gharama ya maisha.
sana tena, kwa sababu saa hii tayari nikiangalia za mafuta na za unga na mtoto anasoma shule nashindwa, sijui nifanye nini. Kwa hivyo saa hii gharama imekuwa juu sana, twaombe ishukishwe tena hiyo bei, manake sasa twaumia, hatuna uwezo sisi.
Asante sana. Naam, hayo tu ndo maoni kutoka kwa wananchi hapa eneo la Kikambala, kaunti ya Kilifi, na tutazidi tu labda kukuletea mengi kutoka eneo hili kuhusiana na swala hili zima la tamu chungu ya ruzuku. Kwa sasa narudi kwako Nick.